Yaani tu muda tu kidogo tu nimeenda kwenye mgawa, nimekuta yule mama aliyesema tusaidie kutupatia chakula, nimekuta amefunga, alafu narudi nakuta na tukio tena. Mungu wangu, tuangalie kwa jicho la tatu. Mungu, kwa nini sisi kila siku sisi? Ina maana si Mungu wetu atuone, ina maana sisi Mungu. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Dada, nimeshinda kukulinda dada. Dada, nimeshinda kukuangalia dada yangu. Dada, naomba nisamehe mimi. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Wallahi na pia. Huyo mshenzi aliyefanya hivyo. Ama zake ama zangu. Siko tayari kuona akiendelea katika kuishi katika hii dunia. Nitafanya kila njia.
Sasa bebe, mimi naona nikuache hapa kwa sababu kuna sehemu nilikuwa naelekea hivi.
Lakini kipenzi, pia nilikuwa na jambo nilikuwa nataka nikushirikishe ili unisaidie hata kwa mawazo. Mimi hapa nimefukuzwa na mume wangu, na wewe ulifukuzwa. Mimi nilikuwa naomba mganga.
Kwa mganga? Kwa mganga kafanya nini? Kwa nini kaka yangu? Kwa hiyo ndio nataka kuichukua wewe. Angalia usije kukosti.
Hamna kipenzi, haiwezi kunikosti. Takuwa makini, wala hawezi kugundua chochote kama nimeenda kwa mtaalamu.
Okay. Take care.
Asante.
Nisikize kwa makini. Naomba upumzike mazingira haya kwanza.
Asante.
Sasa nini? Pumzike kwanza hapa, nikufanyie utaratibu wa nini? Utaratibu wa chakula kwanza. Usiogope, mimi na imani haya mazingira ni mazingira salama sana. Sawa? Haya ni mapito tu, yatapita. Unanielewa dadangu? Basi pumzika hapa, mimi nakuja sasa hivi.
Wai, lakini
Sawa, usiwazi, niko nakuja sasa hivi.
Fresh vipi?
Mbona ule mzigo ukupeleka kwa bi mkubwa mwanangu tutazinguana.
Sawa, jishikilie.
Tutazinguana mwanangu, kama mzigo umeshindwa kupeleka nipe niupeleke kwa bi mkubwa. Unajua bi mkubwa anazingua sana, ile hela ndefu.
Wasikiliza. Yaani ungejua kwanza bi mkubwa jinsi gani anavyozingua, usingeongea hata kuongea. Mara ya mwisho nimebonga naye, ananiambia oh, maana nitakuchekesha mazingira kuchili chimbo. Mpaka sasa hivi bado hata kuniruka hewani bado hajaniruka hewani. Hapo nakuja naleta baba baba. Vipi?
Mwanangu acha kumtukana bi mkubwa wangu, nitakuzingua mani. Nitakuzingua mwanangu.
Wasikia nakukunja.
Nitakuzingua.
Nakukunja. Hebu niachie.
Hivi unanichukuliaje wewe? Usinizingue, usinitishe na maneno yako bana. Mimi nataka mzigo wangu.
Niachie. Niachie.
Nataka mzigo wangu bana.
Niachie.
Nataka mzigo wangu.
Oh, nakukunja.
Hivi unanichukuliaje wewe?
Nakukunja.
Mimi sio boya.
Wa mshamba niachie. Niachie.
Sawa mshikaji wangu, nimekuelewa, usinichukulie kibalia. Kwa hiyo tunafanyaje sasa ili bi mkubwa tumchukulie mzigo wake?
Unasikia bahasha? Nachukua unakuja taratibu.
Mwanangu inaniuma.
Shamba. Wanisikilize. Hapa cha kufanya ni hivi. Unajua bi mkubwa? Bi mkubwa mara ya mwisho kaniambia kwamba anatafuta nini? Anatafutia geto. Na mpaka sasa hivi naishi kwenye kiota kama ndege. Alafu na unatoka huko unakuja huko, si unatoka huko kwa lipi labda?
Sawa mani, nimekuelewa. Ila ule mzigo umechukua mamilioni ya pesa. Ndio maana bi mkubwa ananizingua. Kwa hiyo anashindwa kuwa na uaminifu na wewe. Ndio maana mimi nimekuja nimekukazia. Bi mkubwa ananikazia sana. Usiku silali, anakaa ananipigia simu. Inaniuma mimi. Sikia nikwambie mani, nishakwambia mimi sio unaniita mchumba. Mimi sio mchumba, unanichukuliaje? Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu bi mkubwa? Vipi ule mzigo unakuwaje?
Ndio unakuja kwa kutulia. Ndio unakuja kwa kutulia? Malizia.
Sawa, nimeshakuelewa. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu bi mkubwa? Tunamfanyaje sasa?
Ndio tuongee sasa, mshamba mkubwa.
Wewe acha kunitukana bana. Ni balia kama balia wewe. Kwa vipi ile nanili? Namna gani?
Asikia sasa upangilie. Nisikilize. Ipo hivi. Kuhusu hiyo ya kwako, twende nikakugei. Na kuhusu hiyo nyingine ya bi mkubwa, hadi wakati mwingine.
Sawa mani, nakukubali.
Twende zao sasa.
Pita kuangalia masela zangu hapa. Wamo kweli hawa? Watu 45. Mbona pako kimya leo? Leo utapiga kweli vitu leo? Ngoja niingie kwanza nione. Da, mtoto mzuri. Wamekusajili kwenye kundi la 45 au umeingiaje humu katika kitengo hii familia hii? Mtoto mzuri sana wewe. Kakuleta nani? Kakuleta nani? Mtoto mzuri sana. Tulia basi. Unajua chata hii nyumba hii? Hii ilikuwa 45 familia.
Lakini mimi
Umeatima dada. Tulia basi.
Sana mimi nimesubiria kaka.
Takuzima. Tulia. Kwambia tulia kabisa kimya. Sitaki kelele. Vitu vyangu mimi nisepe. Umenielewa?
Sana kaka, naomba unisamehe kwa nimekufanya nini? Jamani kaka, nimekukosea nini?
Tulia, tulia. Kaa kimya. Kaa kimya mimi mambo yangu mimi nisepe.
Odi.
Karibu. Nani? Wow, shangazi.
Wow, mwanangu, habari za hapa?
Nzuri, tupo.
Asante.
Karibu.
Asante.
Tupo. Tupo.
Asante, habari za hapa?
Auntie, karibu.
Asante mwanangu.
Tulikuwa tumekumisi sana, tupo.
Niliwamisi pia.
Jamii niende nikakuandalia manchumati huku.
Sawa mwanangu, nenda kaniandalie maana nina njaa, alafu pia nilimisi chakula chako mwanangu.
Ninkubona naiwe oliyo ogarukire. Otwaire mushaija wange wabya nokuwatwara bashaija babangi bakubinga. Haha. Nkubona opaukire noshagwa na nyawe ya single. Pambana na hali yako na kuona.
Huyu si dadako lakini. Mbona umetoka huko chumbani umekuja na boboja boboja, subiria dadako kwanza apumzike, hayo mengine mtaongea baadaye. Sawa? Kwa nini ufike hapa na kwanza kutoa maneno makali? Dadako ndo mgeni kwanza hapa, msikilize kwanza amekuja kwa ujio gani. Sio unatoka huko chumbani unaongea maneno maneno, hizo bifu za zamani ni za zamani tu. Subiria kwanza ale apumzike, ndo mengine mtaongea hata kesho jamani. Ewe mbona una heshima, una roho kama ya shetani wewe. Jamani, ha?
We mtoto jishikilie, sijaongea na wewe.
Hata kama hujaongea na mimi, huyu ni mkubwa wako. Inabidi kwanza upunguze kelele.
Inabidi nimwambie maka alinichukiza.
Hizo ni bifu za kizamani sasa. Hizo ni bifu za kizamani.
Hata kama akiwa dada yangu.
Hey, jamani jamani, haya makelele ya nini? Mbona mnapiga kelele?
Sio mwanao.
Mkishakutana tu ni kelele. Mpaka nyumba mnataka kuiezua. Mna shida gani nyie? Jamani. I say, aweka hapa. Mniambie sasa kuna shida gani? Maana makelele yamezidi. Mna shida gani nyie?
Shida ni anti mdogo mgeni kaja, naweza kumpokea kwa maneno ya kashfa sana. Sijui shida ni nini. Sijui bifu zao hizo na anazileta mpaka sasa hivi. Kinyongo akiishi kwa anti mdogo sijui kwa nini.
Hivi wewe mtoto una shida gani wewe? Mbona unakaa unamsumbua dada yako? Yaani bifu ya miaka iliyopita bado hujaridhika tu. Huna roho ya kusamehe wewe. Kwa nini? Eh? Ehe. Na wewe naye mlengwa. Kuna shida gani huku ulikotoka?
Mama, ile simu aliyokupigia mume wangu ile sio ya kweli, ila
unasema ila, maana sikuelewi. Unajifunza kuongea, si uongee kabisa ujulikane ni nini.
Alinisingizia tu, sija.
Shangazi, shida nini?
Mama, hiyo kama so mimba. Ehe.
Hebu nitokee hapo. Unajua nini wewe mtoto hapo?
Dada. Dada. Dada, nini nimekuta? Dada. Dada, hebu niambie. Niambie. Kitu gani kimekupata? Kitu gani kimekupata?
Nimebakwa.
Pole sana.
Samehe mimi. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Wallahi na pia. Huyo mshenzi aliyefanya hivyo. Ama zake ama zangu. Siko tayari kuona akiendelea katika kuishi katika hii dunia. Nitafanya kila njia. Tu muda tu kidogo tu. Nimeenda kwenye mgawa. Nimekuta yule mama anasema tusaidie kutupatia chakula. Nimekuta amefunga. Alafu narudi nakuta na tukio tena. Mungu wangu. Tuangalie kwa jicho la tatu Mungu. Kwa nini sisi kila siku sisi? Ina maana si Mungu wetu atuone. Ina maana sisi Mungu. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Dada, nimeshinda kukulinda dada. Dada, nimeshinda kukuangalia dada yangu. Dada, naomba nisamehe mimi. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Wallahi na pia. Huyo mshenzi aliyefanya hivyo. Ama zake ama zangu. Siko tayari kuona akiendelea katika kuishi katika hii dunia. Nitafanya kila njia. Jikaze.
Kaka, naomba uninyanyue, najisikia vibaya.
Hapana.
Mwana kaleta ua, akadhani ni pambo la sebule, kumbe ni jicho la mwewe linalochungulia siri za kule. Clamor amefungua mlango, kaingiza sheria ndani ya nyumba. Hajui mama na giza lililofichwa kwenye chumba. Mgeni anacheka na watu huku akisoma alama za vidole. Chakula mezani ni tamu, lakini harufu ya pingu inanukia pole pole. Sauti ya mahaba yenye tahadhari. Nyumba imekuwa mtego, anayetegwa hajijui, anayetafutwa ni mama na mtafutaji ni mkwe adui. Mtego wa ndani, siri imevaa sherehe ya harusi. Usaliti unanukia kwenye damu na jasho la utosi. Mdogo naye kaja mjini, anataja mitaa ya kusadikika. Jingwa anauliza njia, Maiko anajibu kwa kucheka, anasema.